Alright. Bila shaka wapenzi watazamaji wa Kenya wenzangu, mkiangalia mbele yenu ni shamba. Hilo ni jua limechomoza vizuri sana. Tuko upande wa Ukambani, sehemu ya Kangundo, na hapa sasa kule Nairobi mnajua kile tunafanya, tunawajengea nyumba za bei nafuu. Yaani ukiwa Nairobi umekaa kwako umetulia, lakini huku Kangundo kuna kitu inaendelea. Yaani bado kuna shamba zile unaweza nunua 50 by 100 ukaweka boma lako kidogo tu na ufanye ukulima kidogo. Kwa hiyo shamba ndogo unafanya kitu. Sasa wacha niwapeleke kwa wale ndugu ambao tayari wameshanunua na kile wanafanya. Wakenya tuko Kangundo, Ukambani. Hapa shamba ziko na unakuja unakaa maisha mzuri na wenzako kwa heshima. Waluya hii inaitwa ishikhoni. Shimwamanya ishikhoni bwana, shino ni khurumishiranga kazi ya fence. Sasa hapa pia mimi kaka Jose nimeintroduce hii inaitwa ishikhoni, iko pande hii. Nataka watu wanunue shamba pande hii, tukue majirani na tuendelee kuwa landlord Nairobi, affordable house. Wengine tukienda huko tunalala huko juu nyumba nzenu. Sasa Wakenya nawaingiza kwa shamba la ndugu Charles. Ndio ule Charles pale. Charles, vipi?
Nzuri sana.
Yes.
Yes. Hapa tumeweza kufanya drip.
Yes, hii inaitwa nini?
Drip irrigation.
Yes.
Yes.
Drip.
Yes.
Hebu tueleze Bwana Charles, drip inamaanisha nini?
Drip ukiweka, ukifungulia maji, maji inamwagika hapa. So hapa ndio unapanda mmea yako.
Yes.
So maji ikimwagika hapa ina make inakuwa wet kwenda chini. So mmea inafanya vizuri.
Hata hiyo maji ionekani, ina flow tu pole pole.
Hatujafungulia.
Yes. Ndio nasema haitatoka kwenda juu, ina spring kwenda juu ama inaenda tu Kama drops.
chini. Kama drops.
Yes.
Yes.
So hapa Bwana Charles umeweka nini?
Hii ni marawe. Ile ni sukuma.
Yes.
Spinach.
Jameni wa Kenya, jameni tuamuke. Angalia sasa. Angalia mambo inaendelea hapa wa Kenya jameni, hii ni sukuma. Ukiingia kwa hii shamba huwezi toka na kukosa kutoka na ngiri moja saa hii. Jameni angalia wa Kenya. Charles amejipanga hapa na kilimo biashara, anapanda sukuma kwa wingi hapa. Ametuambia kuna method ana. Hebu rudia hiyo method.
Inaitwa drip irrigation.
Yes.
Sasa ukiona hapa, ndio hapa ndio ina drip, maji inaingia kwa hii mmea. Hapa ndio ina drip inaingia kwa hii mmea.
Na pressure inatoka wapi ya hiyo maji?
Pressure inatoka kwa tank.
Kwa tank.
Huko juu. Yes.
Yes.
So tukishafungulia maji pale, inakuja tu inaingia kwa hizi pipes, alafu inaingia chini ya mchanga.
Bwana Charles, tupeleke kwa ile mko na ile mboga inaitoa malenge.
Yes. Yes, iko.
Iko?
Yes.
Tupeleke huko.
Malenge, mboga ya malenge.
Bado ni mboga.
Bado ni mboga. Malenge yake ndio nilikuwa nimeona moja hapa, mahali hapa. Ilikuwa kuna mahali malenge iko ilikuwa kubwa. Ndio hii.
Tafuta malenge, nataka kuona malenge bwana.
Ndio hii. Hii iko karibu kuiva.
Yes, Wakenya, jameni Wakenya, tuamke, tufanye biashara wa Kenya jameni. Huyu ni Bwana Charles, tuko kwa shamba yake. Shamba ndogo sana, lakini ile amefanya hapa si jambo la mchezo jameni, ni maajabu ya Musa. Sasa hapa amejipanga, kuna mboga na bado inatoa hiyo fruit inaitwa malenge. Unakula unashiba. Bwana Charles, Hapa uko na matunda?
Yes. Yes, matunda passion fruit imebaki kusimamishiwa mti ndio ipande juu.
Oh, inahitaji mti.
Inahitaji mti kama pale unaona kuna ile passion fruit ingine pale.
Yes.
Ile.
Ile.
Sasa imepanda juu vizuri, hata ishaanza kuzaa.
Oh, yeah. Haya, Bwana Charles, sasa nionyeshe kama kuna nyasi ile ya kupanda napier grass ya ng'ombe na miwa, kitu kama hiyo, hata kama ni moja.
Yes. Hii ni ndizi ingine. Hii ni miwa.
Miwa iko wapi? Hii ni miwa eh?
Yes, hii ni miwa.
Jameni, watu wa Mumias, watu wa Mumias mko wapi? Tuko Ukambani hapa bwana, jameni, kuko green. Na huyu ni Charles anafanya maajabu Ukambani jameni. Ndugu Charles, Napier grass umepanda.
Yes.
Alafu kuna hii, kuna nyanya mahali kweli?
Nyanya ilikuanga lakini saa hii
But nyanya inaweza fanya huku.
Ilikuwa inafanya vizuri sana. Lakini ni kuisha imeisha. Unaona hii ni ile tulikuwa tumepanda zile ndogo mbeleni. Hii ni ile ilitolewa. But nyanya inafanya vizuri sana.
Yes.
Yes.
Nini ingine? Kuna kitu hapa nimeona.
Hii ni matunda. Angalau jina imenipotelea kidogo. But ni matunda mizuri sana. Inakuanga hii shazaa. Yes.
Haya, kuna hii Wakamba huku walikuwa wanasema ni fence yao, lakini Kisii nasikia ni mboga.
Ni mboga inaitwa enderema.
Enda. Waluya, wa Kisii, ya, Wa Kenya.
Kula.
Hii sio fence.
Hiyo si fence.
Hii ni mboga.
Hii ni mboga.
Hata unaweza kula uamue, na tena nasikia ni dawa.
Ni dawa, inaongeza damu.
Inaongeza Damu.
Yes.
Jameni, jameni, jameni.
Hii Ukikula vizuri inaongezanga damu vizuri sana.
Hii mti ulitoa wapi, Bwana Charles? Hii huwezi niambia ni ya Ukambani.
Hii mti inamea vizuri sana. Nilinunua tu pale mahali wanaweka nursery, nikakuja nimepanda, ndio hizi zimepangana pale.
Halafu hapa kuna nini? Hii tena naona kakitu hapa.
Hii ni mti ya kumea tu, hii ni ya msitu. Lakini Wakamba wanasema ni dawa ya kienyeji.
Sasa Waluya, Waluya, hii ndio inaitwa mkombera. Hii mizizi yake. Mizizi yake, Waluya, Waluya mizizi yake. Hiyo mnaijua mkombera. Mahindi naona iko.
Yes, mahindi iko.
Naona uko na mahindi.
Mahindi iko.
Haya, Kuja kuja Charles.
Vizuri.
Hapa kuna nini?
Hii inaitwa
Na inakuliwa?
Yes, si ni ile inaitwa
Jina imepotea. Ni ya huku ama ni ya nyumba ya Kisii?
Hii ni hapa tu tumepanda. Ile inawekwa inaongezwa kwa mboga. Inaitwa hoho, Kitunguu hoho.
Pilipili hoho. Wa.
Ndio hii sasa.
Wa. Bibi yangu anapenda hiyo na naona hakuna, nitafanya nini? Kuna kamoja?
Ah, sasa kamoja utampelekea haka.
Sawa, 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 sawa.
Zimeisha.
Zimeisha.
Eh, imeharibika.
Hebu Naona Charles umeweka fence.
Yes.
Kuna hii na hii ni barbed, kuna barbed wire.
Hii ni barbed wire na hii ni seng'enge. Yes.
Sasa ukiweka ndio fence imee. Live fence.
Yes.
Yes.
Tunaweka kwanza ndio unaweka.
Hii ni ile inatoa maziwa?
Hii inaitwa inatoa maziwa, Wakamba wanaita kariaria.
Ka?
Kariaria.
Ni kama uko karibu kujua Kikamba.
Yes.
Eh?
Ukikaa huku unajua kila kitu.
Eh? Jameni, jameni. Sasa Bwana Charles, nataka unisaidie kitu moja.
Yes. Yes.
Najua hata sio ati tunauza mashamba. Sisi tunataka Wakenya wale wanaishi Nairobi town na wako na vitu huko, mali na manyumba, wakuje pande hii sasa. Tuweke boma. Unajua kuna kitu inaitwa nyumba yangu na kuna boma. Sasa wakuje tukae pande hii.
Kweli.
Wewe unaambia aje Wakenya ambao wako pale Nairobi na wanatafuta mahali wanakaa na amani? Ama huku kuna shida ya wizi?
Hapa ukiangalia hakuna wizi. Hapa tumekaa kama ushago. Hapa ni ushago.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu ni Kisii.
Kisii?
Yes.
Hebu kwanza ongea na Wakenya wale wanataka kuja kuwa jirani.
Naambia Wakenya wale wanataka mashamba wakuje wapate shamba wajenge manyumba zao hapa. Hapa wakiishi wanaishi wanajisikia wakiwa ushago vizuri. Fresh air. Hakuna kitu iko polluted hapa. Kila kitu ni fresh.
Ongea na Wakisii.
Abagusii baito nkobatebi ng'a inchuo mogore amaremo iga tomenye buna Gusii. Toroche tosimegete ebinto buna Gusii. Yes.
Wape namba ya simu.
Namba ya simu ni 0726 840 653. 0726 840 653.
Exactly.
Yes.
Twende kwa sukuma. Unajua mimi kwa sukuma hujatembea vizuri, niambie. Hii ni nini, Charles?
Hii inaitwa Minji.
Minji. Madam. Habari. We nasikia we ni jirani ya Charles.
Kabisa.
Habari yako?
Nzuri sana.
Sasa watu wa boma yangu tuko huku leo affordable, tunataka kujua kama Nairobi tunajenga nyumba na nyinyi huku nyumbani ushago mnalima.
Ai, ukulima hapa tunachapa kazi kama kitu ingine.
Kama kitu ingine. Hebu tuambie ni nini, madam?
Hii sasa ni minji. Na hii Hii ni minji.
Minji, minji.
Unaona hapa imeflower, iko karibu kuweka minji. Tukule minji.
Sasa hii line yote umeweka minji. Jameni. Hapa maharagwe.
Hapa ni maharagwe, huko ni kunde.
Ah, ngoja.
Eh.
We, kunde.
Kunde, kunde.
Hiyo gunia yangu naona ikijaa.
Kunde.
Ati nini?
Kunde.
Kunde.
Ni kunde, eh. Hii kunde tunakula ikiwa matawi hivi. Hii inakuliwa ikiwa matawi kama mboga. Alafu pia inatoa mbegu, inakuliwa kama cereal. Ikitoa mbegu, hii haijapata mbegu. Ikipata mbegu inakuliwa kama cereal.
Sister, nyumbani kwenu ni wapi mahali umezaliwa?
Kericho.
Kericho?
Yes, mimi ni Mkalenjin.
Mkale.
Mkale.
Umeacha ile shamba iko huko green ile tunasikia, umekuja kuleta kilimo Ukambani na imefanya.
Ya Hapo Ukambani. Eh. Hata hapa ni kwa jirani yangu, lakini unaona ukulima venye imeshika.
Maji iko.
Kidogo kidogo unatembea unakutana na nini?
Leta hiyo, leta hiyo, leta hiyo, leta hiyo, leta hiyo.
Passion.
Sasa unaambiaje Wakenya wengine ambao wamelala wanasema serikali nisaidie, nisaidie jameni?
Unajua Wakenya tusiimbe tu kusaidiwa kusaidiwa kila wakati. Wakenya tujisaidie pia. Kama huwezi nunua affordable housing huko town, kuja hapo ushago. Nunua shamba, weka mboga yako nini nini, weka kuku, weka ng'ombe, lima mboga yako, maisha isonge mbele.
Sasa wewe nataka hii kunde ukiuza unalipa nyumba Nairobi inaitwa affordable.
Ndio hiyo sasa.
Mi nataka nikupea affordable house.
Ah, hiyo nimekubali kabisa, mi niko ndani.
Uko ndani?
Eh, ni pesa tu imenipiga chenga kidogo,
Exactly. Ndani ya *832#, chukua nyumba affordable. Ukiwa hapa wewe unakuwa landlord.
Kabisa.
Ikikuletea kitu hapa si unafanya makubwa?
Ah, makubwa sana.
Saa hii leo hii Acha nikuulize sister.
Walimia mboga nawaletea huku.
Saa hii mtu akupatie 500,000 kwa hii shamba yako si utafanya maajabu?
Ai.
Eh?
Si nitakuwa food supplier wa Kenya.
Eh? Rais Ruto ako kazi, eh?
Ako kazi.
By the way, si siasa.
Ah, si siasa. Na sio chocha. Ah, rais amefanya kazi. Watu wapende wasipende.
Ebu rudia.
Amefanya kazi.
Inaonekana.
Ah, inaonekana.
Wewe ndio
Kama tunaona manyumba iko hapo, tunaona miradi iko.
Miradi iko.
Wapende wasipende, miradi.
Hebu nionyeshe sukuma.
Hiyo ni kando na
Umesema ni ya jirani lakini wacha tu leo.
Eh, ni ya jirani, wacha tufanye ya jirani leo. Sukuma ndio hizi. Hii sukuma ni ile inaitwa suckers.
Eh?
Hii si ile ya mbegu. Hii ni ile tunatoa, wacha nikuonyeshe venye tunapanda hii. Karibia nikuonyeshe. Unaona hii? Hapa. Unatoa hii sucker, hizi one. Hapo unatoa kama hiyo. Alafu unadunga tu chini. Hii haikufangi.
Ah, sio kwenda kununua mbegu tena.
Hapana, Hapana, hii si ya mbegu. Na hii mboga haina mbolea yoyote ya duka. Hii tumeweka tu tumeweka tu manure ya kuku, ya mbuzi, ya ng'ombe hapa hivi.
My friend, unasema nini?
Unaona venye hii mboga ni very healthy.
So kinyesi ya ng'ombe si uchafu huku?
Ah, si uchafu. Hiyo tuna store. Na ikikuwa excess, ikikuwa surplus, tumeweka mboga imetosha, tunauza. Eh, huku hakuna kitu.
Na huku kuna madaktari kweli wanaangalia mfugo na mambo hii ya ukulima?
Eh, wanakuanga.
Wanakuja mpaka kwa boma?
Wanakuanga, Wanatembea mpaka kwa boma, wanadunga madogi, wanaangalia ng'ombe kama ziko sawa.
My friend.
Vitu kama hizo.
Na hapa ni Ukambani.
Hapa ni ushago Ukambani, Machakos County. Na mashamba si expensive.
Eh?
Watu mkuje mnunue mashamba.
Eh?
Mkuje mnunue mashamba, tukue wakulima pamoja hapa Machakos County. Msiogope maneno ya weather na mvua. Hapa tunachimba kisima, unapiga maji na solar, hakuna expense ya stima. Unapiga maji na solar, unafanya irrigation. Si unaona hapa imefanywa irrigation? Hapa hakuna nini imefanyika. Hapa hakuna bill. Ni kununua tu pipe.
Sasa nyinyi nasikia huku kumekauka, kumekauka.
Ikaushwe na nini?
Charles.
Yes.
Okaba, unajua sasa huku najua sasa imekuwa nyumbani.
Yes.
Charles.
Yes.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Ukambani.
Ukweli?
Ukambani, tuko Machakos County.
Ati nasikia Ukambani kuchimba kisima, unaweza chimba miaka 5 ndio ufikie maji.
Yes. Hapana, kisima hapa inachimbwa na wiki 3.
Wiki 3?
Eh, na uko na maji mingi sana.
Umefikia maji?
Yes.
Kwa hivyo Ukambani maji iko tu hapa karibu.
Maji iko hapa chini tu.
Ati Ukambani hakunyeshi?
Sasa ukiangalia sisi tuko na maji ndio mvua yetu.
Ai jameni.
Yes.
Wakenya tuache propaganda.
Mwacheni fitina.
Tuache ama tuite vitina.
Yeah, vitina.
Hiyo ni vitina.
Hiyo tuache vitina.
Unajua kama hii mambo ya kura, si ni siri yako?
Yes.
Iko haja ya kukuja oh, mara huyu huyu, si ukae tu kwako ungoje siku ya kupiga kura uende uamue.
Bas.
Na si unajua kuna mtu ako kazi.
Bas.
Wacha tufanye kazi.
Tufanye kazi.
Wacha tufanye kazi.
Tufanye kazi.
My friend, hii ni mboga, Wakenya mnajionea, hii ni mboga. Charles amepanda hiyo mti kwa ajili ya kulinda Haya matunda yasimame, yasianguke, yasiharibikie chini. Na hiyo mti, Charles ni mwerevu sana. Hiyo mti ukipanda, kuna jeshi. Kuna jeshi, ama sioni?
Iko.
Kuna jeshi hapo, utadungwa, si ndio?
Yes.
Kwa hivyo ni Charles mwenyewe akuje, aamue anatoa tunda lipi, aache lipi. Mnaona Wakenya jameni, Ukambani. So muongee na Charles vizuri, awapange, awapeleke na rada, eh?
Yes.
Ulisema hata TV huku zinaona ama channel Citizen?
TV iko, ukiona ile jirani ako na aerial, hiyo ni ya TV.
Na tena hata haijaenda juu sana.
Haijaenda juu sana na inashika mzuri. Na sisi tuko green.
Green.
Green power.
Jameni.
Tunatumia solar.
So ofisi yako iko hapa?
Ofisi yangu iko hapa.
Jameni.
Yeah.
Mayai iko?
Mayai iko.
Ukiamua kuchinja kuku.
Kuku iko. Kila kitu iko, mboga iko.
Tena kuna parking.
Kuna parking pia.
Hii ni maajabu jameni.
Yes.
Na kuna kitu nimesikia hamna. Madam, kuja unisaidie. Ati huku hakuna shule.
Ah, jamani.
Najua pia watu wanaangalia vitu kama hizo.
Mashule mingi hapa.
Kuna shule karibu?
Mingi sana, hata tunashindwa.
Walimu wa serikali.
Mashule ni mingi. Tuko na Mitatini Primary hapa.
Eh?
Tuko na Ndovoini Primary hapa. Tuko na Mission hapa. Tuko na academies mingi, mashule ni mingi, tuko na Mbiani hapa.
Na kanisa?
Kanisa ndio hii. Unaona pale juu kwa ile nyumba ya orange? Hapo kuna kanisa. Tunaenda hapa kuna Catholic, kuna SDA, kuna PCEA, kuna AGC, kuna AIC. Shida gani tena?
Na kisiagi?
Ah, kisiagi ni hii hapa Ndovoini hapo, ukipiga miguu nne umefika kisiagi.
Kisiagi mnasiaga mnapata unga?
Sisi hatukuli hizi sijui nini, oh, sijui imesiagwa, sijui. Sisi tunaenda tunajisiagia mahindi yetu. Tukitaka kusiaga ile number 1, tunakuja na jenga, tunapea kuku.
Hapa kuna uongozi, like mko na chief, mko na MCA.
Tuko na mtu wa nyumba kumi ni jirani hapa. Tuko na chief, tuko na MCA, hata kama wengine hatuwaonangi sana, but wako.
Lakini hii ni eneo bunge.
Hii ni eneo bunge la Mavoko.
Mavoko, tuko Mavoko.
Constituency.
Mavoko. Kaka Joza ako Mavoko.
Ndio hiyo sasa.
Bila kujua, sikuwa najua. So, mnataka nini, kumfanyiwe nini? Stima, naona mko na shida ya stima.
Okay, si ati tuko na shida sana. Tumeona sisi tunatumia green energy. Tuna watch TV, tunapiga pasi ya solar. Tunapiga pasi na solar, tunaangalia mataa na solar.
Hebu songa hapa tuongee tukiona sukuma kwa sababu ni kilimo biashara, yes.
Yeah, so tuko na kila kitu. Ile tu stima ni muhimu. Unajua stima inaonyeshanga development ya eneo. So tunahitaji Na ni haki yetu kama Wakenya.
Na ni haki yenu.
So tunahitaji tu stima na barabara. Sana sana barabara.
Rais wako ni mkulima na anakutazama saa hii.
Kabisa.
Ni lipi ungependa kuambia rais pamoja na Wakenya wote, kwa sababu ni Mkenya kama wengine, unamwambia nini?
We are following in your footsteps, Mr. President. You taught us to be chicken rearers, to be wakulima. Tumeona ukifanya ukulima hapa na pale. Hata sisi we are upcoming farmers and we are hoping to make a difference in the near future.
Exactly.
Please, Mr. President, we are supporting you, we are supporting your agenda. Please work for Kenyans. Usisikize maneno ya maadui na wapiga kelele hapa sijui oh nini. Sisi tunasema tu two term, fanya kazi.
Ah, amemaliza.